Hatua moja kwenda nyingine ni mifumo mizuri ya kodi. Kodi ilipwe kwa urahisi, kwa kiwango cha juu, yaani mfanyabiashara alipe mwenyewe kwa kiwango cha juu bila misukumano, ili nchi ikusanye na iweze kuendelea. Sasa kusanyiko wetu leo hapa ni kuliangazia suala hili la kodi, na kama mnavyojua kwamba jambo ambalo ni gumu sana kueleweka duniani ni hili la kodi. Kodi ni suala gumu na hakuna anayelipenda, hasa kodi inayotokana na mapato yako. Nawasikia wafanyakazi kila siku, tupunguziwe kodi kubwa, wo. Lakini wafanyabiashara na wenyewe malalamiko, wengine malalamiko. Kwa hiyo jambo la kodi halijawahi kuwa rahisi. Kwa kufuatia mashauriano na wadau mbalimbali, serikali imeendelea kulifanyia kazi suala la kodi nchini. Pamoja na mambo mengine ambayo tumefanya, tumeimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na kuijengea uwezo TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara nchini, ikiwemo kwa kufuta baadhi ya tozo na kuimarisha utendaji kwenye idara za serikali, wakala na taasisi mbalimbali za serikali. Jitihada hizo zimeendelea kuleta matokeo chanya, ambapo makusanyo ya kikodi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi wastani wa bilioni 2 kwa mwezi mwaka 2022/23. Aidha, kwa takwimu za makusanyo ya mwezi uliopita Septemba, nchi yetu imeweza kukusanya shilingi trilioni 3 na mabilioni kadhaa. Kwa hiyo tunasogea, lakini hata hivyo bado kuna kazi ya kufanywa. Kama alivyosema jaji mmoja wa Marekani anaitwa Arthur Vanderbilt, anasema kodi ndiyo damu ya serikali. Bila kodi serikali haiwezi kufanya kitu.